DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Ni saa 12 kamili Afrika Mashariki, 11 Afrika ya Kati, lakini ni saa 10 alasiri hapa mjini Bonn. Hujambo na karibu kwenye matangazo yetu ya jioni.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Kundi la Hamas limesema halitoshiriki duru yote ya upatanishi hadi Israel isitishe mashambulizi. Kenya inasema inachunguza tangazo la kuundwa muungano wa kuipinga Kongo mjini Nairobi. Na Serbia inafanya uchaguzi wa bunge na manispaa hii leo. Habari kamili. Gaza. Kundi la Hamas linalotawala ukanda wa Gaza limesema halitashiriki mazungumzo yoyote ya kubadilishana wafungwa hadi pale Israel itakapositisha hujuma zote dhidi ya ukanda huo. Hayo yameelezwa kupitia taarifa ya kundi hilo iliyotolewa leo Jumapili, iliyoarifu pia kwamba pande zote zinazoongoza juhudi za upatanishi zimefahamishwa kuhusu msimamo huo. Tangazo hilo limetolewa wakati maafisa wa Qatar, taifa lililojitwika dhima ya kuwa mpatanishi wa mzozo kati ya Israel na Hamas, wamesema wanafanya mashauriano na pande zote hasimu ili kufanikisha mkataba mpya wa kusitisha vita. Inaarifiwa kwamba maafisa wa Israel na Qatar walikutana hivi karibuni nchini Norway kujadili kuachiwa huru kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas kwa mabadilishano na wafungwa wa Kipalestina walio kwenye jela za Israel. Wakati hayo yakijiri, shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO limetahadharisha leo kuwa hali inazidi kuwa mbaya ndani ya ukanda wa Gaza kutokana na mapigano yanayoendelea. Shirika hilo limesema upatikanaji wa huduma za matibabu unasuasua, hasa baada ya uharibifu mkubwa uliofanywa kwenye hospitali kubwa ya Al-Shifa. Tel Aviv. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa Catherine Colonna ametoa mwito wa kupatikana makubaliano ya haraka na yatakayodumu kwa muda mrefu ya kusitisha vita ukanda wa Gaza, akisema raia wengi wanauliwa kwenye ardhi hiyo ya Palestina. Colonna ametoa matamshi hayo leo mjini Tel Aviv baada ya mazungumzo na waziri mwenzake wa Israel Eli Cohen. Mwana diplomasia huyo wa Ufaransa atakayelitembelea pia eneo la Ukingo wa Magharibi amezihimiza pande zote kusitisha makabiliano, akisema hakuna atakayenufaika iwapo hali ya mzozo huo itazidi kuwa mbaya na kusambaa kwenye kanda nzima. Colonna pia amesisitiza kwamba waathirika wa mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7 ndani ya ardhi ya Israel hawapaswi kusahaulika, ikiwemo wale inayotajwa kuwa walifanyiwa ukatili wa kingono na wapiganaji wa Hamas. Nairobi. Kenya leo imejitenga na tamko lililotolewa na mwenyekiti wa zamani wa tume ya uchaguzi ya Kongo, Corneille Nangaa, ambaye siku ya Ijumaa alitangaza kuunda muungano wa kijeshi wenye malengo ya kisiasa akishirikiana na kundi la waasi wa M23 na makundi mengine yenye silaha nchini Kongo. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Kenya imesema haina mahusiano yoyote na mwanasiasa huyo wa Kongo na kujitenga kabisa na tamko lake ambalo limezusha mvutano wa kidiplomasia kati ya serikali mjini Kinshasa na Nairobi. Corneille Nangaa alitangaza kuunda muungano huo akiwa kwenye hoteli moja mjini Nairobi, na tangazo hilo limezusha ghadhabu na matamshi makali kutoka serikali ya Kongo. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Kenya Musalia Mudavadi, kupitia taarifa iliyoitoa leo, amesema Kenya inajitenga na matukio au matamshi yoyote yenye uwezekano wa kuvuruga amani na usalama nchini Kongo, taifa ambalo amelitaja kuwa ni rafiki wa Kenya. Belgrade. Serbia imefanya uchaguzi wa bunge na serikali za mitaa leo ambao unatazamiwa kwa kipimo kwa utawala wa Rais Aleksandar Vucic na chama chake cha siasa kali cha Serbian Progressive SNS. Licha ya upinzani mkali unaokikabili chama hicho, utafiti wa maoni ya umma unaonyesha bado kina nafasi nzuri ya kupata ushindi na kuendelea kubakia madarakani. Inatazamiwa ushindani mkali utakuwepo kwenye wilaya za mji mkuu Belgrade, hususan kutoka kwa wagombea wa muungano mpya wa upinzani ulioundwa miezi ya karibuni. Vuguvugu hilo la upinzani lililopewa jina la Serbia inayopinga vurugu lilianzishwa kufuatia matukio mawili makubwa ya mauaji ya kutumia bunduki yaliyoitikisa Serbia katikati mwa mwaka huu. Matukio hayo yaliutia doa utawala wa Vucic ambaye ingawa mwenyewe ametoa ahadi ya kuendelea kuimarisha usalama, Na kupunguza mfumuko wa bei. Mnaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Wad Madani, Sudan. Kikosi cha wanamgambo wa RSF nchini Sudan kimechukua udhibiti wa sehemu kubwa ya mji muhimu wa Wad Madani na kuzusha hali ya wasiwasi iliyolazimisha maelfu ya watu kuanza kuukimbia. Shirika la habari la AFP limeripoti kuwa kikosi hicho kimeanzisha kambi mpya ya kijeshi kusini mwa mji huo na milio ya ndege za kivita na milipuko ya mabomu imesikika kila pembe ya Wad Madani. Duru zinasema maelfu ya watu ambao wengi tayari walipoteza makazi na kukimbilia kwenye mji huo wameanza kuondoka kutokana na kuhofia kudorora kwa hali ya usalama. Umoja wa Mataifa unakadiria zaidi ya watu 86,000 waliokimbia vita wamekuwa wakipatiwa hifadhi kwenye mji huo ambao ni makao makuu ya mkoa wa Al Jazira. Kikosi cha RSF kimekuwa kikipambana na jeshi la taifa tangu Aprili mwaka huu na kuzusha mzozo ambao umesababisha vifo vya maelfu ya watu. Santiago. Raia wa Chile wanapiga kura kwa mara nyingine leo kuamua juu ya rasimu ya katiba inayolenga kuchukua nafasi ya ile iliyotungwa enzi ya utawala wa kidikteta wa Augusto Pinochet. Kura hiyo ya leo ni ya pili katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, ikiwa ni juhudi za taifa hilo kubadili katiba iliyopo baada ya shinikizo kutokana na maandamano makubwa yaliyoitikisa Chile mwaka 2019. Rasimu ya kwanza iliyojumuisha kwa sehemu kubwa misingi ya kiliberali ikiwemo usawa ndani ya jamii na haki za jinsia ilikataliwa na wapiga kura mnamo Septemba mwaka jana. Rasimu inayopigiwa kura hii leo inazingatiwa kuwa ya kihafidhina zaidi kuliko katiba ya sasa iliyoandikwa mwaka 1980, na utafiti wa maoni ya umma unaonyesha huenda itakataliwa pia na wapiga kura. Berlin. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock anakwenda nchini Rwanda leo Jumapili, ambako atahudhuria ufunguzi wa kiwanda cha kwanza barani Afrika cha kutengeneza chanjo ya mRNA ya uviko 19. Kwa mujibu wa wizara ya maendeleo ya Ujerumani, serikali mjini Berlin inaunga mkono juhudi za utengenezaji endelevu wa chanjo hiyo barani Afrika kulisaidia bara hilo kujiandaa kwa ajili ya kukabiliana na milipuko ya siku za baadaye. Kampuni ya utengenezaji dawa ya BioNTech yenye makao yake mjini Mainz inapanga kutengeneza chanjo hiyo kwa teknolojia ya mRNA katika kiwanda hicho mjini Kigali kuanzia mwaka ujao. Kuna uwezekano pia wa chanjo nyingine kama hizo dhidi ya malaria na kifua kikuu kutengenezwa katika kiwanda hicho katika miaka ya baadaye endapo kibali cha kuidhinisha hatua hiyo kitatolewa. Na huu ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW